Agizo hilo limetolewa kwenye mkutano wa hadhara mara baada ya wananchi katika kijiji cha UKUMBIKAKOKO kudai kutokusomewa taarifa ya fedha zilizokusanywa kutokana na uuzaji wa maeneo yanayokadiriwa kuwa na ekari 500, ambapo wananchi waliazimia fedha hizo zitumike katika mradi wa ujenzi wa zahanati, kama anavyobainisha Isa Hamisi, mkazi wa kijiji cha UKUMBIKAKOKO.
Katika ahadi zako uliahidi kwamba cha kwanza ni zahanati, lakini mpaka leo hii hatujaona jengo lolote la zahanati ambalo wewe leo hii umefika hapa tukukabidhi sasa, Mheshimiwa Mbunge, jengo hili hapa malizia. Lakini hapa nyuma, baada ya maeneo haya kuachiwa, kuna hekari 500 ambazo zilizotengwa na kijiji kwamba zinauzwa kila hekari moja 100,000 sawa na milioni 50 ambazo zilizokuwa zimelenga kujenga zahanati. Tulisomewa hapa. Na unapokuwa umesema tumetenga tunaziuza kila hekari moja 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, mimi mwananchi lazima nitambue kwamba pesa ipo. Kwa hiyo mimi natambua zile hekari 500 zilishauzwa na pesa ipo ujenzi wa zahanati pale. Kwa hiyo katika minong'ono yako tunaomba uhimize serikali ya kijiji wahakikishe kabla ya kiangazi hakijaisha tuwe tumepata jengo la zahanati.
Kufuatia malalamiko hayo, mbunge akalazimika kumnyanyua kaimu mwenyekiti wa serikali ya kijiji Kapesa Mohamedi.
Mzee, umesikia wametenga kweli? Zipo hizo hela? Hebu. Huyu hapa huyu. Mimi nataka mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Diwani utaongea, usiwe na wasiwasi. Haya, mwenyekiti karibu.
Mimi kama jinsi nilivyoeleza toka awali kwamba heka 500 ni kweli zilifanya shughuli ambayo tumelenga sio shughuli ya kliniki tu, hapana. Tulilenga madarasa mawili, shule pamoja na ofisi. Ndio shughuli hizo zilizofanya, na ndio mpaka hivi sasa ndio bado tunaendelea na mradi huo.
Mwenyekiti, ngoja kwanza. Ile milioni 50 anayohoji mwananchi hapa iko hivi. Hiyo hela imekwenda kujenga hayo madarasa mawili. Lakini kama imekwenda kujenga hayo madarasa mawili, hawa wananchi hawajachangia kingine chochote. Mimi staili yangu lazima nisikilize kero. Mnanielewa? Mpaka tupate majibu. Haya, diwani anataka asaidie. Hebu shika maiki diwani.
Mheshimiwa Mbunge, michakato yote inahusiana na maeneo kuuzwa. Mimi nimeshiriki vikao vya mwanzo. Niliita mkutano, tukaweka mikakati ya kuchanga pesa, kila mwananchi mwenye uwezo wa kufanya kazi achangie shilingi 5,000. Baada ya hapo kuonekana tayari tumewekewa mipaka huko na watu watawa. Mimi nilikuja na mawazo mengine mapya hapa. Tuweke mikakati, tutenge eneo la ardhi liuzwe, tupate pesa ya kujenga zahanati. Tulikubaliana hapa na mkaweka mikakati kwamba kila mtu alipie shilingi 100,000 kwa eka moja. Changamoto iliyotokea sasa, Mheshimiwa Mbunge, baada ya kuwa tumekubaliana hilo jambo kwamba wajipange kamati ya huduma ya jamii na serikali, watu walete maombi, wale wako tayari wakapimiwe, walipe pesa serikalini. Kilichotokea, hawa wananchi ambao waliokuwa wanalipa fedha serikalini, wakishapelekwa site, badala ya kuchukua hekari alizolipia anakwenda kuchukua zaidi ya hizo. Serikalini amelipa 100,000 au milioni 1, anatakiwa apate heka 10, anakwenda kumiliki heka 200. Mpaka sasa hivi kuna mgogoro mkubwa, kuna wananchi wana mahekari zaidi ya 300 na wao wanauza kienyeji. Kwa hiyo tukashindwa kufikia lengo katika mazingira hayo. Sehemu ya pesa ambayo iliyochangiwa, ninaamini kuna hatua, na naomba kupitia mkutano huu Mheshimiwa Mbunge, maeneo yote ya watu ambao walilipia fedha, ije timu kutoka mamlaka husika waje wapime yale maeneo, kila mmoja aonyeshe risiti yake, ndio tutafahamu ukweli.
Aidha, akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara, mbunge wa jimbo la KALIUA ALOYCE KWEZI ameuagiza uongozi wa serikali ya kijiji kuitisha mkutano na kusoma taarifa ya mapato na matumizi ya fedha zilizokusanywa, huku akiahidi kuchangia milioni 10 kupitia mfuko wa jimbo kwa ajili ya ujenzi wa zahanati kijijini humo.
Hata kama talibeba nitarudisha kwamba mwenyekiti, Andaa mkutano, nenda kawaambie wananchi, kwa sababu kinachokwamisha hapa ni kitu kimoja, hamkupewa mrejesho hela. Na hiyo mikutano ya kila baada ya miezi mitatu kwa mujibu wa sheria ni taarifa za mapato na matumizi. Mnanielewa ndugu zangu? Lazima serikali yenu ya kijiji isome taarifa za mapato na matumizi ya hela mlizochanga, ya hela ambazo zimeingia kwenye kijiji. Kwa mfano, mnapokaa kwenye mikutano kama ile, mimi nilimwagiza mkurugenzi alete bati hapa, bati 110 na pipe. Nyie mnajua, kwanza nataka tujenge utamaduni wa kuja kwenye mikutano ya ile ya halmashauri ya kijiji. Hilo ndio litakuwa la kwanza la kutatua changamoto zetu. Mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji, mimi sitaki kuendelea kufuatilia kwamba jibu 1 2 3, hapana. Mimi nataka uandae kikao na usome taarifa za mapato na matumizi za fedha ya vile viwanja 500. Mlipata shilingi ngapi? Mmetumia shilingi ngapi? Imebaki shilingi ngapi? Na mimi nitarudi hapa kabla ya tarehe 13 mwezi wa 9. Na kwa bahati nzuri mtendaji wa kata upo. Mwambie mtendaji wako wa kijiji wasome taarifa za mapato na matumizi. Tutaelewana. Kama ni zahanati lazima ije.